Vodacom, kazi ni kwako.
Mheshimiwa Naibu Waziri na ndugu viongozi, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia wote tumefika siku hii ya leo ya tarehe 19, siku ambayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Lakini nipende kuwashukuru sana viongozi wa wizara husika ikiwemo Wizara ya Ujenzi kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika sherehe hizi za ufunguzi wa daraja muhimu la Kigamboni. Na washukuruni sana kwa sababu mungeweza pia kutokunialika mkaalika yoyote na wala nisingelalamika. Lakini nipende pia kuwashukuru waandalizi wa sherehe hizi kwamba sherehe hizi mmezifanizia Kigamboni, wilaya iliyo mpya, na kwa kweli mambo yake yanaenda upya upya. Na kwa sababu niko kwenye wilaya mpya na jimbo jipya la Mheshimiwa Ndugulile, nipende basi kuchukua nafasi hii kabla sijasema mengine mengi, niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni kwa kura nyingi sana mlizonipa nikawa rais wenu. Niliyoyaahidi, na bahati nzuri niliyaahidi na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Madabida, na yeye yuko hapa. Nilisema sitawaangusha, na leo nasisitiza baada ya ninyi kunichagua, nasema kwa dhati sitawaangusha wana Kigamboni. Na ndiyo maana nimesema leo nimefurahi kuona sherehe hizi zinafanyika Kigamboni, kwa sababu katika miaka mingi Kigamboni mmekuwa mkipata changamoto kubwa na shida kubwa za usafiri. Ilikuwa ni matatizo, na nafahamu hata wenzetu wanasiasa wengine walitaka kuitumia shida za Kigamboni kama njia mojawapo ya kupata kura. Lakini ndugu zangu wa Kigamboni mkasema kura mnampa Magufuli na kura mnampa Ndugulile, na washukuru sana. Lakini niseme tu ndugu zangu wana Dar es Salaam na wana Kigamboni kwa ujumla, lengo la serikali ya awamu ya tano kama lilivyokuwa malengo ya serikali zilizotangulia tangu enzi za uhuru ni kutatua kero za wananchi. Ninafahamu kero zote haziwezi zikaisha kwa siku moja, lakini juhudi kubwa zinazofanywa na serikali nitakayoiongoza, nitahakikisha kama sikuzimaliza kero, angalau kero tunazipunguza. Historia ya swala la daraja la Kigamboni ni la muda mrefu. Lilianza tangu mwaka 1933. Wakoloni walitaka kujenga daraja. Wakati huo nchi yetu inatawaliwa na nchi ya Uingereza. Wakapanga mikakati ikashindikana kwa sababu hazikupatikana fedha za kujenga hilo daraja. Kwenye mwaka wa 76 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika awamu ya kwanza wakaanza kupanga mikakati ya kujenga daraja la Kigamboni, na ndiyo maana feasibility study ya kwanza ilifanyika katika miaka hiyo. Ni kwa bahati mbaya napo pesa hazikupatikana. Kwa hiyo katika awamu zote palikuwa na juhudi za makusudi za kuhakikisha daraja la Kigamboni linajengwa. Mimi nimebahatika kuijua hii historia Kwa sababu ndugu zangu wana Kigamboni, nimekaa serikalini miaka 20. Na katika miaka 20 hiyo, miaka 15 yote nimekaa Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo ninafahamu jinsi juhudi zilizokuwa zikifanywa na viongozi wetu, marais wetu, katika kuhakikisha kwamba panapatikana jawabu la muda mrefu la kuondoa kero za wananchi wa Kigamboni. Lakini hata katika master plan ya jiji la Dar es Salaam, mji ulikopangwa kwa ajili ya maendeleo ni Kigamboni. Hata stendi ya kutoka Mtwara Lindi, ukisoma kwenye master plan iko Kigamboni. Kwa hiyo hivi vitu vyote na maendeleo ya jiji la Dar es Salaam yasingeweza kupatikana bila kuwa na daraja ambalo linawarahisisha wananchi katika jiji la Dar es Salaam kwenda mahali popote bila kutegemea kivuko. Tunafahamu kero kubwa ambazo zimepatikana kutokana na kutokuwa na daraja hili. Wapo watu waliopoteza maisha yao. Ninakumbuka katika miaka ya nyuma paliwahi watu wengi kufa pale Kigamboni kwa sababu palikuwa hakuna feri ya kuvuka na watu wakaamua kuvuka kwenye mitumbwi. Serikali imejitahidi kwa kadiri ya uwezo wake, lakini hata kile kivuko, mwanzoni palikuwa na kivuko tulifikiri kitaweza kikabeba watu 200 300, bado hakikutosha. Tukaweka kivuko kinachoweza kubeba watu zaidi ya 5,000 na kuna vivuko viwili bado havijatosha. Na hii ni kwa sababu ya changamoto ya maendeleo makubwa yanayotokea katika eneo la Kigamboni, na ndiyo maana limepata hadhi ya kuwa wilaya. Kwa hiyo kupatikana kwa daraja hili, daraja lenye urefu wa mita 680, lakini likawa pia na urefu wa barabara zingine za kilomita 2.5, na kuna flyover vidogo vidogo vimejengwa kule na vingine vitajengwa, na likawa daraja la aina yake ndani ya Afrika Mashariki na ya Kati. Daraja la aina yake halijawahi kujengwa la aina hii. Hata uende Uganda, uende Kenya, uende DRC, uende wapi, hakuna daraja la namna hii. Na ndiyo maana kama alivyozungumza Chief Secretary, wale ambao wanafikiri vizuri vyote viko kwao wameshaanza kuandika. Watasema mlima Kilimanjaro uko kwao na kadhalika, Olduvai Gorge iko kwao na kadhalika. Sasa mimi nasema kwa dhati, leo ni siku ya furaha kwamba daraja hili limekamilika. Haiwi haiwi, leo imekamilika. Kwa hiyo tushikamane sisi kama Watanzania kwa ajili ya kupongeza juhudi hizi zilizofanywa. Na kwa niaba yenu nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye aliweka jiwe la msingi la daraja hili. Na nishukuru kwamba wakati akiweka jiwe la msingi na mimi ndiye nilikuwa waziri. Lakini niwashukuru sana NSSF, bodi ya NSSF, mkurugenzi mtendaji Dr. Dau wa NSSF ambaye amestaafu pale, mainjinia wa Wizara ya Ujenzi, na bahati nzuri leo nimekuwa na makatibu wakuu wangu walioshiriki katika kujenga hili daraja na kupanga mikakati. Mmoja wao ni Injinia John Kijazi ambaye baadaye akateuliwa kuwa balozi India, lakini alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi. Mwingine ni Alhaji Yombe ambaye ni katibu mkuu wa TAMISEMI. Lakini niwashukuru sana kamati ya ujenzi chini ya wenyekiti wa Injinia Mfugale pamoja na wataalamu wa NSSF pakiwepo Injinia Mataka.
Wamefanya kazi nzuri na naomba tuwashangilie sana. Hawa ndio walisimamia hili daraja. Hawa ndio wamechora hii michoro. Hawa ndio wameplani. Lakini niwashukuru juhudi za NSSF ambao walianza initiative za kutafuta fedha. Ninakumbuka wakati fulani Dr. Dau amekuja pale akiwa frustrated, ametaka kukata tamaa mradi kuanza, na mimi nikamwambia mimi naweka kifua kwa sababu niko waziri, tukaanze kujenga. Na ndiyo maana nilimpa nafasi angalau wasalimu, kwa sababu mara nyingine huwa Watanzania tuna tabia ya kutokukumbuka historia. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na haya yamekuwa ni kawaida kwa sisi Watanzania. Ninakumbuka wakati fulani tulienda kufungua daraja la Umoja kule kati ya Tanzania na Msumbiji. Aliyeshughulika kulisimamia kulijenga na kulichora usiku kucha, nimemlazimisha kwa masaa kwa siku tatu mfululizo. Wakati wa sherehe hakutajwa hata jina. Nilipoona kwamba kuna uwezekano asitajwe kabisa, nilipopata nafasi ya kusalimu nikamuita kwamba hili daraja limejengwa na Mfugale, tena ni Muhehe wanaozoea kujinyonga wanapofanya kazi zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wataalamu wetu ambao kwa kweli kwa siku zote wamekuwa wakifanya kazi kubwa, lakini saa nyingine hata shukrani huwa hatuwapi. Lakini nichukue nafasi hii tujipongeze sisi wa Tanzania kwa juhudi kubwa ambazo tumefanyika ndani ya nchi yetu kwa kufanikiwa kujenga madaraja makubwa makubwa kwa wakati mfupi sana. Kuna daraja la Mkapa lilishakamilika, na inawezekana watu wengine wameshasahau kwamba pale kwenye daraja la Mkapa palikuwa na mateso makubwa. Watu walikuwa wanakaa pale hata miezi mitano hawavuki kuja Dar es Salaam. Kuna daraja la Kikwete ambalo linaunganisha Kigoma na mkoa wa Tabora, nayo limekwisha malizika, lina urefu wa kilomita 2.75. Kuna daraja la Umoja, kuna madaraja mengine yanaendelea kujengwa. Na ndiyo maana waziri wa ujenzi aliponifuata akaniambia kwamba kuna daraja la Mkapa, kuna daraja la Kikwete, na wewe mzee unaonaje tukilipa hili jina lako? Nilikataa, kwa sababu mawazo mazuri ya kuanza kulijenga jengo hili, daraja hili, yameanza tangu enzi za baba wa taifa. Mimi kama yapo niliyoyafanya, nilikuwa natimiza wajibu wangu, sistahili sifa yoyote. Nilitimiza wajibu wangu kama mtumishi wenu. Lakini katika hili daraja ambalo ni muhimu sana, niliona pia si vizuri likaitwa jina langu. Kwanza jina langu lenyewe sio zuri, Magufuli lirefu lirefu, halileti raha. Na mimi ninafikiri kama Wizara ya Ujenzi itakubali kwa kumbukumbu ya umuhimu wa daraja hili na kuwaenzi viongozi wetu walioyafanya makubwa katika nchi hii, na hasa kwa sababu sheria namba 13 ya mwaka 2007 nafikiri kifungu namba 26 kinampa mamlaka waziri Kupendekeza jina, lakini kwa sababu waziri yule anateuliwa na rais, na kwa sababu wapo viongozi wazuri katika nchi hii waliofanya makubwa sana, waliounganisha watu makabila yote zaidi ya 121, tukazungumza lugha moja ya Kiswahili, hatukubaguana, tukapendana bila kubaguana kwa dini, bila kubaguana kwa makabila yetu, na bila kubaguana kwa vyama vyetu. Na kwa sababu daraja hili nalo halitabagua, CCM watapita hapa, Chadema watapita hapa, na mstahiki meya wa Chadema wa jiji la Dar es Salaam amepita hapa. Makabila yote yatapita hapa. Mimi kama mtaniruhusu ndugu zangu, angalau hili daraja tuliite daraja la Nyerere. Nyerere oye! Wangapi wanakubali basi? Basi kwa sababu mmenikubalia, nina uhakika sasa wizara mtafanya utaratibu ili daraja hili liitwe daraja la Nyerere kwa heshima kubwa ya baba wa taifa aliyoyafanya katika nchi yetu. Lakini daraja hili si daraja tu kama daraja. Daraja hili litajenga uchumi wa Dar es Salaam, lakini pia wa Tanzania nzima. Wapo watu watakaokuwa wanakuja kwa ajili ya utalii wa daraja hili, na hasa usiku linavyopendeza. Lakini wapo watu hasa watani zangu Wazaramo watakuja kufungia ndoa hapa, kwa sababu hapa ni mahali penyewe, ili hata picha zitakapotoka mtu atasema nilikuwa Ulaya. Na ndiyo maana hata nchi za jirani wameanza kutamani tamani daraja hili. Sasa katika kutamani tamani hivyo, ili mahali pa kuingilia patakapokuwa na picha nzuri ya baba wa taifa aliyejenga umoja wa Watanzania, mimi ninaona mtakuwa mmenipa zawadi kubwa sana, na nina uhakika Watanzania tutakuwa tumewapa zawadi kubwa sana. Ndugu zangu, kama nilivyosema, daraja hili wameshiriki Watanzania wengi kwa nguvu zao katika kujenga. Palikuwa na changamoto nyingi. Ninakumbuka wakati wakichimba pillars wakitegemea kwamba zitaenda mita 40, palibomoka kule baharini, ikabidi wachimbe mpaka mita 80. Na ndiyo maana mimi saa nyingine huwa najiuliza, Watanzania kila mmoja amekuwa ni injinia. Wanapofika hapa kwenye structure kama hii ambayo ingeweza kujengwa tu Ulaya, leo imejengwa Tanzania. Lakini sisi Watanzania tumekosa uzalendo hata wa kusifu kazi nzuri zinazofanywa na wataalamu wetu. Tunaposikia daraja hili limejengwa kwa bilioni 254, watu wanasema hapa zimeibiwa tu. Wanashindwa kuelewa kwa nini wakoloni mwaka 33 walishindwa kujenga daraja kama hili. Limejengwa na Watanzania na Waafrika wenzetu, watu wanakejeli tu. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuvipende vitu vyetu. Tusipovipenda vitu vyetu, hakuna mtu atakuja kuvisifia vitu vyetu. Mimi nilitegemea kwamba story nzima Kwa siku za nyuma ingekuwa daraja la Kigamboni, kwa sababu ndiyo ilikuwa changamoto kubwa katika nchi hii. Na unapojenga daraja kwenye bahari na maji yake ambayo ni ya chumvi na specific gravity yake ni kubwa, kwa hiyo hata ile rate ya lasting ni kubwa, yani kupata kutu. Lakini watu wamejenga daraja ambalo liko suspended cables limezishikilia. Lakini watasimama watu watasema hapa hakuna kitu. Niliona kwenye TV juzi kuna mmoja anazungumza kwamba hili daraja bana hawakuunganisha kwa sababu mtu ukiwa unapita katikati huruhusiwi tena kukata katikati kwenda upande mwingine. Yeye anataka akifika katikati pale akatishe tena. Sikajenge lako. Daraja hili ni ukombozi. Daraja hili linabeba tani zaidi ya 1000 na kitu. Daraja hili mtatembea usiku na mchana. Daraja hili watapita watu miaka yote. Sisi wote tuliopo hapa pamoja na mimi, wote tutakufa, daraja litaendelea kuwepo. Kwa sababu hata kama mtu na miaka 10 sasa, hili daraja spani yake ni zaidi ya miaka 100 na kitu. Kwa hiyo hii ni structure ambapo Watanzania tunatakiwa tujivunie. Ujenzi wa madaraja una gharama kubwa mno. Una gharama kubwa mno. Wapo wengine wanaanza kuzungumza, mbona huku hapajamalizwa? Wamemaliza kilomita 2.5 na daraja la mita 680. Kweli watashindwa kilomita 1 pale? Umemaliza kunyoa kichwa chote, ndevu zitakushinda kunyoa? Kwa hiyo hii kazi imeshakwisha, na bahati nzuri wameshapanga, na kandarasi huyu huyu wa Kichina ndio wanamalizia sehemu hii hapo. Na kule napo watajenga flyover nyingine, magari mengine yanapita chini, mengine yanapita juu. Kwa hiyo Kigamboni utakuwa mji wa kisasa. Hata barabara ya kwenda Chalinze yenye jumla ya kilomita 128 ambayo nayo itakuwa na flyover 5 inaunganishiwa huku na kwenda mpaka Chalinze. Watu wa Kigamboni, Mungu awape nini? Kama ni biashara mtafanya kweli kweli, mshindwe wenyewe. Na ndiyo maana wakazi wa hapa waliokuwa wamekaa hapa, waliokuwa wamegoma kuhama, tunawapa bilioni 13, wao wanasema hawahami. Tulitoa amri, wengine tukawabomolesha kwa nguvu. Na baada ya kutumia nguvu kidogo, fedha wakazichukua na wamejenga nyumba nzuri. Wengine wamekaa kwenye nyumba za NSSF tayari. Maendeleo lazima pawe na kutoka jasho. Hao walitoka jasho kwa niaba yetu wote ili daraja lipitike. Daraja hili limejengwa kwa njia ya PPP. Maana yake lazima percentage fulani za fedha zilizotumika hapa zirudi. Serikali imechangia asilimia 40, lakini asilimia 60 zimetolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii ya NSSF. Fedha zile lazima zirudi zikafanye miradi mingine. Mzee Bure alikwisha. Hata China walipojaribu ujamaa kule pia kuna barabara za PPP. Na bahati nzuri balozi wa China Dr. Lu anafahamu.
Na ndiyo maana wamemove mbele. Waziri ameshazungumza. Kwa nyakati za mwanzoni, watoto, walemavu, wakina mama, wakina baba, wale wanaoenda kwenye shughuli zao watapita bure bila kulipa hela yoyote. Lakini ndugu zangu Wasukuma wanaopeleka nyanya wakiwa na baskeli, na para alikosea kidogo waziri, lazima walipe. Huo ndio ukweli. Watakaopita na pikipiki na baskeli, bajaji, maguta, magari, lazima walipe. Huo ndio ukweli. Lakini wananchi wanaopita hapa hawatalipa. Sifahamu hawatalipa kwa miaka mingapi, lakini angalau mwanzo wataanza kupita bila kulipa, ili kusudi tumalize hizi lawama. Feri imeharibika, feri itaua watu, feri itafanya nini? Na baadaye nitawaelekeza Wizara ya Ujenzi katika siku zinazokuja, ile feri kwa sababu inahitaji kwenda kufaniziwa matengenezo, itabidi siku moja isimamishwe iende kwenye matengenezo. Na kwa sababu walilalamika wananchi wa Kigamboni kulipa 200, sasa mtapita bure hapa, ni mguu wako tu, na wala hutasubiri kwamba feri inakuja. Hapana, wewe ukishafika wewe nenda tu. Lakini niwaombe NSSF mwanze sasa kujipanga namna ya kuandaa watu waanze kulipa. Lakini ninaposema watu waanze kulipa, ni wale wenye baskeli, pikipiki, magari, lazima wachangie ili daraja hili lidumu. Daraja hili litakuwa na wafanyakazi zaidi ya 300. Patakuwa na kamera, patakuwa panafanikia usafi. Ni lazima daraja hili litunzwe. Niwaombe wananchi wa Dar es Salaam, tulitunze hili daraja letu. Kila mmoja wetu awe mlinzi wa mwenzake. Bila hivyo, Tanzania tumezoea kila mahali ukiweka kwenye nguzo, hizo nguzo utakuta zimegongwa. Inawezekana hata cables zile unaweza ukakuta zimegongwa na daraja likakosa stability, center of gravity ikapotea, likavunjika chini. Ninaomba vyombo vyetu vya ulinzi visimamie kikamilifu. Yule atakayegonga hata kukwaruza tu taa, adhabu yake iwe kubwa sana, ili watu waanze kujiheshimu, waanze kuheshimu mali wanazoziita za serikali, wakati matumizi yake ni fedha za wananchi, hasa wananchi wa maisha ya chini. Tunahitaji maendeleo, lakini hivi vitu ambavyo vinajengwa kwa gharama kubwa lazima sasa tuanze kuvitunza. Mambo ya usafi lazima nayo tuya maintain. Na inawezekana kwa NSSF, kwa wale watu watakao kuwa wanataka kuja kufanya harusi hapa, mnaweza mkawatoza kidogo hela ili kusudi msije mkajikuta siku moja kuna harusi 30 ziko hapo juu watu wamekaa tu. Lakini pia hii itapunguza ya watu wanaokuja kusimama tu na kukaa na kurudi, anarudi tena anasimama anarudi, kwa sababu patakuwa na kamera zitakuwa zinawaona huyu anarudi rudi anarudi kufanya nini, unamtoza hela. Lakini pia kwa vijana, tuliona tulipojenga daraja la Manzese, Lile daraja la Manzese ndipo walikaa pale mpaka vibaka. Nina uhakika hili daraja hapa tajitokeza watu wa kujipanga na kuanza kuuza bidhaa zao hapa juu. Kama ni bidhaa wauze huko mwisho wa daraja au wauze mwanzo wa daraja kule, lakini sio kwenye daraja saa zote. Mtu lazima analazimika, lazima anunue kwenye bidhaa zilizoko mkononi. Ni lazima tujifunze sasa kusimamia sheria, ndipo tutafika na ndipo tutaijenga Tanzania yetu. Kwa hiyo viongozi wa mkoa ni lazima hili pia mlisimamie na mshirikiane na uongozi wa wizara pamoja na NSSF ambao watakuwa wanahudumia hili. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, yako mengi yamezungumzwa, lakini nataka kuwathibitishia kwamba serikali tumejipanga kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli ya Dar es Salaam. Yako mengi yatajengwa na mengi yamezungumzwa na naibu waziri, lakini mengi pia mtayaona. Tulitumie daraja hili katika kujenga uchumi wetu. Kwa wakazi wa Kigamboni, nina uhakika wale wenye maeneo yao ambayo yako pembeni mwa barabara, ili mradi tu wasivamie road reserve, wataanzisha maduka na biashara mbalimbali. Mama lishe, baba lishe wataanzisha maeneo yao kwa mpango maalum, mkishirikiana na mbunge wenu na viongozi wenu, ili muwe na mahali pa kufanya biashara. Daraja hili liweze kuleta faida kwa Watanzania. Nina uhakika wale watalii wengi ambao huwa wanakwenda kwenye siku za weekend Kigamboni, sasa wataacha kutumia kivuko. Na mimi ningekuomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kupitia TEMESA na mwenyekiti Balozi Mlango yuko hapa. Sasa ni wakati wa kupumua kidogo kwenye kivuko. Na mkitaka kupumua vizuri, pandisheni bei kweli huko, ili watu wengi sasa walazimike kupita huko ambako wanapita kwa bure. Kwa sababu pako pa bure, wewe unang'ang'ania nini pa shilingi 200 wakati huku ni mguu wako tu? Na nina uhakika sasa katika mipango ya baadaye hata vituo vya daradara vitaanzishwa jirani hapa, ili magari yanayotoka Temeke, yanayotoka wapi, yanakuja mpaka kwenye kituo hapa. Mstahiki meya upo, mamea mpo, viongozi mpo, lakini pia mnakuwa na vituo vingine upande ule mwingine. Na kwa Wizara ya Ujenzi niwaagize sasa muanze kupanga mipango ya kuharakisha ile barabara ya kutoka Rangi Tatu kwenda gerezani ipanuliwe maharaka. Ninafahamu kuna mradi maalumu wa kujenga ile barabara na kuipanua, lakini kwa sababu kuna watu wengi sasa watakuwa wanapita hapa, ni lazima pawepo na mpango angalau wa haraka, hata kama ni kutengeneza barabara nyingine diversion ya kupitia, hata kama ni bandari, unakwenda unatokezea kwenye jeshi la polisi pale Central, ili watu wawe wanapita kwa haraka, wasichelewe kukaa njiani, wasije wakawa wanavuka hapa halafu wanatembea muda mrefu, wawe na maeneo ambayo wataweza kufika kwenye maeneo yao ya kazi. Nina uhakika kwa watu wa Temeke inawezekana hii ndiyo njia itakuwa ya karibu. Huu ndio ukombozi wetu. Serikali imefanya kazi, tuiunge mkono katika kuhakikisha maendeleo ya kweli kwa Watanzania yanapatikana. Kwa ndugu zangu waandishi, ninawaomba muwe wazalendo, muitangaze Tanzania, muitangaze Tanzania, muipende Tanzania.
Tusiwe wepesi wa kuandika mabaya tu ya Tanzania. Kila baya ndio liko kwenye front page. Zuri hakuna. Ukitoka hata kwenye gazeti la Kigamboni kanatolewa kadogo au kanafichwa peji ya 3. Hawa wahariri wao wanatoka wapi? Ninawaomba, inawezekana ninyi mnapeleka taarifa vizuri, wahariri wanahariri wanavyotaka wao. Tanzania ni yetu, wa kuiua Tanzania ni sisi, na wa kuijenga Tanzania ni sisi. Tusipoipromote Tanzania, hayupo mwingine atakayeipromote Tanzania. Hayupo atakayeisemea Tanzania. Na ndio maana mtaambiwa mlima Kilimanjaro huko nchi jirani, ikinunuliwa ndege inaitwa Kilimanjaro. Inawezekana ikanunuliwa ndege mahali fulani ikaitwa Kigamboni au Nyerere. Ni lazima tuwe wazalendo wa kuitangaza nchi yetu kwa faida yetu na faida ya vizazi vinavyokuja. Kwa serikali ya China, napenda niwashukuru sana makontrakta. Na bahati nzuri, Your Excellency Dr. Roy, you are here. Fikisha shukrani zangu to the contractors. They have done a good job. I am sure the addition of 1 kilometer left, it will be accomplished within a short time. Wamefanya kazi nzuri. Na kwa hapa wamejijengea rekodi kwamba hata wakiomba kazi mahali pengine tutawapa. Kizuri chajiuza, kibaya chajitangaza. Kwa balozi wa Egypt, ambapo the consultant is from Egypt, they have done a good job. So I should use on your own language, shukran. Ina imply hivyo hivyo for the consultant, Arab consultants, they have done a good job. Sincerely from my heart. Makandarasi wazuri na maconsultant wazuri wajitangaze kutokana na kazi zao wanazozifanya. Na ndiyo maana nilipokuwa Wizara ya Ujenzi nilifukuza kweli makandarasi na maconsultant. Zaidi ya 3,000 niliwafukuza macontractor. Sasa sifahamu kama bado mnafukuza. Inawezekana baada ya kutoka walifurahi. Ninyi muendelee kusimamia hizo hizo sheria ili Tanzania lisiwe shamba la bibi la kutumiwa na makandarasi na maconsultant wasiofaa. Lakini kwa hawa wameonyesha njia nzuri. Kwa wananchi wa Kigamboni ninawapongeza kwa sababu mmekuwa wavumilivu. Mmetuvumilia, tuliwaahidi, hamkuchukia na bado kura mkatupa. Ni heshima kubwa na Mungu awabariki sana. Muendelee kutuamini. Najua sasa hivi ni wilaya mpya ya Kigamboni. Utakapofika wakati napo nitateua mkuu wa wilaya mzuri tu wa Kigamboni, ili swala la hapa kazi tu liweze kukamilika vizuri. Shirikianeni na viongozi wenu, shirikianeni na viongozi wote. Na ndio maana mmeona hapa mstahiki meya wa Chadema wa jiji la Dar es Salaam yuko hapa, na kwa uzuri zaidi amekaa karibu na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nakupongeza mstahiki meya kwa kuchaguliwa kuwa meya. Nina uhakika hata kama wewe ni Chadema, lakini kwa moyo wako ulivyoonekana ni CCM ndani ya moyo. Endeleeni kushirikiana kwa sababu maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Tunataka Watanzania wetu Wananchi hawa maskini tuwatoe kwenye dimbwi la umaskini, tuwapeleke katika maisha mazuri. Mkuu wa mkoa umezungumza hapa kwamba mkurugenzi ndiye alifanya fanyaje. Unajua sikuelewa vizuri, hebu njoo nieleze vizuri. Unajua mengine tunayafanya hapa hapa, si ndio jamani?
Mheshimiwa Rais, kwenye mkoa wako wa Dar es Salaam unajulikana kuwa ni jiji la Dar es Salaam. Kwa muundo tuna mkurugenzi wa jiji ambaye anaitwa kaka yangu Kabwe, Wilson Kabwe. Yeye ndio aliyesaini mkataba wa mwaka jana 2015 tarehe 30 kwa kutumia bylaw ya mwaka 2009. Bylaw ya mwaka 2009 inataka kila gari linalotoka Ubungo litumie kulipa shilingi 8,000. Lakini tarehe 31 mwezi huo huo mwaka huo huo 2015 akasaini mkataba mwingine unaotumia bylaw ya 2004, ambapo bylaw ya 2004 inaongelea kulipa shilingi 4,000. Mheshimiwa Rais, matokeo yake nini? Mkandarasi ana mkataba mwingine au mzabuni, lakini pia jiji wana mkataba mwingine. Kwa hiyo ukienda jiji watakuonyesha ule wa 2004, ambapo bylaw 2004 inakufa automatically pale ambapo inatengenezwa bylaw ya 2009. Matokeo yake tulikuwa tunapoteza shilingi 4,000 kwa kila basi. Na makadirio yaliyokuwepo tangu mwaka 2000 ilikuwa 2009 ilikuwa mabasi 300 kwa siku. Kwa hiyo kwa mabasi 300 kwa siku ukipiga mahesabu kwa siku 30 tulikuwa tunapoteza milioni 42 kwa kila mwezi. Na kwa sababu hiyo kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa hivi tumepoteza takriban ya bilioni 3. Mheshimiwa Rais, kuna mkataba mwingine wa parking ambao huko hapa mjini, nafikiri watu wote wanaotumia magari hapa Dar es Salaam wataona. Mkataba wa parking wa kampuni ilishakwisha tangu mwaka jana. Na utaratibu, mkataba ukiisha wanatangaza tenda, wapatikane watu wapya waweze kuomba. Hata yule aliyopo hazuiwi kuomba. Lakini wakaacha utaratibu huo, wakamwandikia barua ya kumuongezea muda wa miezi 6, wakisema mchakato unaendelea wa kumtafuta mzabuni, tunakuongezea muda. Na hiyo bado amesaini kakaangu Kabwe. Lakini kama vile haitoshi, baada ya kumaliza miezi 6 wakakaa tena wakamuongezea miezi 4. Kwa sababu hiyo ameongezewa miezi 10 kufanya kazi nje ya utaratibu wa utangazaji wa tenda. Maana yake, na watu wengi tunaamini ya kwamba ni sehemu ya wale wanaovunja kwa sababu wananufaika na parking hizo. Wakati parking zikizidi kuongezeka. Na si tu hivyo Mheshimiwa Rais, tunayo kampuni nyingine leo pewa tenda kwa mujibu wa mkataba wao, sababu niliunda kamati ambayo inaongozwa na mwanasheria wa mkoa na afisa biashara, walifanya hii kazi kwa kina na wala hatuko kwa ajili ya kumuonea mtu, na bahati nzuri hatufahamiani nao. Mheshimiwa Rais, kwa kazi hiyo hiyo wamefanya wakachunguza hata pale Ubungo, watu wanachukua vyumba badala ya utaratibu uliopo wa kulipa shilingi 100,000, wakubwa hao wanachukua vyumba wanawapangisha watu wengine, wanalipa mpaka 1,600,000. Lakini si tu hivyo, utaratibu hata wa kutoka pale Ubungo inabidi mtu atoe rushwa ndio atoe gari lake la kwanza. Mheshimiwa Rais, yako mengi, lakini kaka yangu Kabwe ndio msimamizi na ndio signatory wa mikataba yote ambayo hii nimeweza kuieleza hapa mbele yako.
Jamani, mnataka mimi nifanyeje? Mnataka nitumbue jipu hapa hapa? Wangapi wanataka nitumbue jipu? Basi kwa vile umezungumza wewe mkuu wa mkoa, na wewe ndio mkuu wa mkoa, na mimi niliapa kusimamia sheria, na mimi viongozi wa namna hii hii ambao wanafaidi jasho la watu maskini kwenye serikali yangu hawana nafasi. Kwa hiyo kuanzia sasa Kabwe nimemsimamisha kazi.
Nendeni ukamjulishe hivyo. Lakini ile miradi ambayo inakuwa ikiongozwa inaongezewa muda bila kwa kufuata taratibu, ile iko chini ya uwezo wako. Yule atakayekuwa amekaimu kampe instruction, nayo isimamishwe kazi. Watanzania hawa maskini wanateseka mno, wameteseka kwa muda mrefu, na sisi viongozi tunatakiwa tuwatumikie wananchi wa chini. Kwa hiyo mimi sitakuwa na simire, pakitokea jipu sisubiri, kwa sababu nikisubiri litaota usaa. Nilizungumza siku ile ya wafanyakazi hewa kule Shinyanga, mpaka leo Shinyanga kuna wafanyakazi hewa 226. 226. Mahali ambapo palisema wafanyakazi hewa ni zero. Kwa hiyo niwaombe viongozi ambao wanataka kufanya kazi na serikali yangu wajipange kuyaondoa mabaya yaliyoko katika uongozi wao. Wananchi hawa wameteseka mno, wamechoka kuteseka, wamelia mno mpaka machozi yametoka. Ni wakati wao sasa wa kuanza kufurahi, ili hawa waliokuwa wanafurahi sana nao waanze kulia angalau kidogo kidogo. Kwa hiyo leo ni zamu ya Kabwe naye akalie kule, na vyombo vianze kuchunguza hali halisi. Wakimkilia mimi sina tatizo, akikutwa kuna tatizo hatua zifuate. Ndiyo maana ya hapa kazi tu. Tunataka kwenda mbele, tutengeneze Tanzania iliyo mpya, Tanzania ya watu wanyonge, na wanyonge wameteseka, ni lazima siku zote tuwasimamie. Na ndiyo maana ndugu zangu, na hapa narudia, muendelee kutuombea, mumuombee pia hata kijana Makonda, na vijana kwa kweli hawaniangushi. Na wewe Makonda, safi sana, Mungu akubariki na usimamie hivyo hivyo, ili wananchi waishi maisha ya raha. Ndugu zangu, baada ya kusema hili, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa sapoti kubwa mnayofanya, wa kamati zote. Kuna wabunge kwa kweli nawapenda. Ninyi ndio wasaidizi wetu katika kupeleka Tanzania ya leo. Na ndiyo maana katika miradi ya mwaka huu tumeongeza fedha za maendeleo kufika 40%. Tujibanebane kidogo sisi serikalini, lakini baadaye maisha yatakuwa mazuri. Kupanga ni kuchagua, tumechagua hivyo ili angalau tufike mahali pazuri. Ninafahamu mheshimiwa, kwa mfano Nzungu amekuwa akilalamika vibarabara vyake vingine hata kilomita 1 tu, kumbe kuna hela zinachezewa na watu wengine. Ni lazima tufike, enough is enough. Ndugu zangu, baada ya kusema haya nawashukuru tena, nawapenda kweli wa Tanzania, nawapenda ndugu zangu wa Kigamboni. Tumeelewana kwamba wananchi watapita bure mpaka hapo uamuzi mwingine utakapotolewa. Inawezekana baada ya miaka mingapi sijui, lakini mwenye baskeli, mwenye pikipiki, mwenye gari, mwenye nini lazima achangie ili kusudi zipatikane fedha zingine za kujenga flyover zingine za aina hii. Baada ya haya ninawashukuru tena. Mungu awabariki sana.